Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe, na leo Mungu ametupa neema tujifunze kwamba mafundisho haya si sahihi kwenye mafundisho ya kikanisa, ni mafundisho ya Balaam. Kwa hiyo ni ya kuwa makini nayo, kwa sababu tupo kwenye nyakati za mwisho, siku za mwisho, ambapo zinakuwa zinahitaji tubadili mfumo wa maisha yetu, tuoshe nguo zetu, tuvue viatu vyetu, ili tusije mwisho wa mwisho tukakosa mbingu, kama inavyosema Ufunuo 21:8 kwamba waongo wote, wenye dhambi, wasema uongo, wasioamini, wote ni kwenye ziwa la moto. Sasa tuangalie Ufunuo 2:14, soma Hesabu 22, soma Petro wa pili sura ya pili mstari wa 15 na Yuda sura ya kwanza mstari wa 11. Utagundua ni nini Mungu anamaanisha na nini Mungu anataka aokoe kwenye maisha yako. Sasa tunaangalia mafundisho haya, kama unayapata kwenye madhehebu yoyote au kanisa lolote, ni kuwa makini nayo, kwa sababu ni mafundisho ambayo hayamhubiri Yesu Kristo, ni mafundisho ambayo hayamtangulizi Yesu Kristo, ni mafundisho ambayo yanaweza kukupoteza kutoka kwenye lile lengo kuu la ukombozi wa Kristo na kwenda mbinguni, alafu ujikute unaishi maisha ya mashaka, hofu, wasiwasi na kukata tamaa. Fundisho la kwanza ni fundisho ambalo linahusu unabii wa uongo. Sasa dunia imebadilika, unabii nje nje, na unabii unatolewa kulingana na mtu anatakaje kukwambia ili apate maslahi. Kumbuka kipindi cha Yeremia, Mungu aliwaonya watu wanaowapa taarifa za amani na wakati watu walikuwa ni wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji utubie dhambi yako, ndipo atakusamehe na kukubariki. Kwa hiyo ukiwa unapewa unabii, lazima upime, uchunguze. Nimepewa unabii, lakini maisha yangu yako sawa na Mungu? Ukigundua maisha yako hayako sawa na Mungu, jua huo unabii ni wa uongo na unatakiwa ubadili mfumo wa maisha yako. Na tunaona kipindi cha Balaam, Balaam alikuwa ni nabii, aliamua kwenda kwa Balaki ili afanye kazi ya kishetani kwa kupewa zawadi, kwa kupewa pesa, ili afanye unabii wa uongo na aweze kuwalaani wana wa Israeli. Lakini kazi ya Mungu huwa haiwezi ikakosea. Ndio maana tunaona hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 20, amini Hesabu 23:23. Lakini mbili, unatumia karama yako unawasaidia watu wasiomtukuza Mungu wa Israeli. Soma kitabu cha Hesabu 25:1-9. Ina maana watu wale walikuwa wanapigwa na Mungu, sababu unapotoa unabii wa uongo au unatoa unabii kwa ajili ya kuwasaidia waovu ili wafanikishe njia zao, ina maana humtukuzi Mungu, bali unafanya unabii wa upande wa shetani. Kwa hiyo jichunguze, mtumishi wa Mungu, jichunguze muumini, usije ukajikuta unatumbukia jehanamu ya moto. Lakini kitu cha tatu, ushawishi kwa watu